Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I just want to share something about jinns. Majini. Nimesikia watu wanasema sana majini, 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 majini. Kuna majini Saudi Arabia, kuna majini wapi Gulf. Hata ukiulizwa jini linaonekana aje, huwezi sema. Hiyo ni jini iko kila mahali, hata Kenya, hata wapi. Let's reason together. Juu sometimes kuna watu who are just spreading false rumors. I'm not saying what is going to be said here is false, because I'm going to share a clip of a lady mwenye anasema amekuwa akisumbuliwa na majini kwa nyumba ya bosi wake. Nyumba ziko na maneno mingi. Let's agree on this. Nyumba ziko na maneno mingi sana kuhusu jini, nini, nini, nini. Lakini pia kuna kitu ingine inaitwa woga, fear. Fear pia inaweza kufanya ufikirie kuna jini na kama hakuna jini, by the way, because of what you have heard people saying. Unasikia tu mtu anasema, "Hey, mimi vitu zilikuja zikanigonga, nyumba iko na majini, nikienda kushika wall napigwa shock, nikishika nguo napigwa shock." My friend, it happened to wale watu wenye walikuwa wageni wageni. Hata mimi ili happen hiyo ya kushika nguo, unaenda kukalia wall unapigwa shock, unaenda kuguza kijiko unapigwa shock, mpaka unashangaa kwani what is going on? But sasa those hiyo sio jini. For that najua kuna wenye ukienda kulala ukijifunika blanketi unasikia umepigwa shock. Ile ni uoga. Hiyo ni uoga na unafaa uzoe hiyo ya kupigwa pigwa shock. By the way, most of nimesikia watu wengi, I was one of those people wenye walikuwa wanapigwa pigwa shock, lakini nikakuja nikazoea na ikapotea hivyo. Kuna pia wengine wanasema kuna jini kwa sababu hawataki kazi, wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. Kabla hujaanza safari ya kwenda Gulf, jua kuna challenges unaweza pata. Maybe ulifikiria kazi ni rahisi, umefika pale, umepata kazi ni ngumu. Uvumilie ama urudi nyumbani, tafuta means mzuri ya kurudi nyumbani, lakini usianze kusema jini, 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 kwa sababu these Arabs, they like privacy. Wanapenda privacy sana. So ukianza kusema oh, umeona jini na hakuna jini, hiyo ni kitu ingine mbaya sana by the way. Hiyo ni defamation. You can share a very sensitive information on social media na upate ule mtu hajapata msaada, ama we mwenyewe hujapata msaada na wewe ndio ulikuwa victim kwa hiyo nyumba. Tunaweza kukupoteza. So the myth of jinns iko everywhere, every country. We need to agree with this one na tuseme kuwa the only thing that works in Gulf is prayer. Prayer is a very important weapon. A very important weapon kabisa. Ukiwa mtu wa maombi, hakuna kitu itakufanyikia, hakuna kitu itakufanyikia. Watu waache uoga, watu wafanye kazi. Watu waache uoga, watu wafanye kazi. That is what I can tell people. Wale wenye wanasema oh, jini, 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 jini. Guys, let's be careful. If you love your family, you should not reveal some information that will mislead other people and will also put your life in danger. I'm just trying to give this for free because najua Mwarabu akijua kitu kama hiyo inaweza kuku affect kama hujatoka kwa nyumba yake na kama unadanganya. So watu wajaribu waone ile kitu yenye ukishindwa kazi, sema umeshindwa kazi, period. Hakuna mtu atakupiga. Lakini ikiwa kuna hizo vitu you feel that there are some strange things happening in your life, I just want to tell you that the only thing you can do is just prayer. There is power on the knees. Na maombi ndio ngao ya kila kitu. Let me tell you, my friends. So kama unafanya kazi na uko na uoga mingi, usilete excuses za uongo tafadhali. Just listen to this one. Huyu msichana nijaribu kufuatilia story nikasikia akisema akielezea vile ilianza. So wacha tuone kama huyu msichana mwenyewe atafika Kenya atuelezee ukweli wa mambo.
Aki guys, hii ni true story na si uongo. Can you imagine Mkenya mwenzetu mwenye alikuwa nawaambia amekuja hapa jirani kufanya kazi, anarudishwa nyumbani? Yaani anasema Akifika usiku halali, ananyongwa, alafu mwili wake unabadilika, sijui anakuwa mfupi, anakuwa aje, akikula chakula anatapika. So amekuwa akisumbuliwa of late. So kuna siku alitapika, Waiguru wake akamwambia ati alete vitu amuoshe. Sasa tukaanza kushangaa, tangu lini Waiguru akaoshea mfanyikazi vitu zenye ametapikia? So amekuwa akimwambia mrudishe Kenya, mrudishe Kenya, na alikuwa akikataa. So amegoma kwa siku 2 kufanya kazi, jana ndiye amekatiwa ticket, sasa anarudishwa nyumbani. Yaani ni true story. Yaani akikwambia vitu zenye zinamfanyikia kwa hiyo nyumba. Yaani mtu ati inafika usiku tu unaanza kunyongwa, ati mwili wako unabadilika unakuwa mfupi. We, hii story mimi imenishangaza.